Kuhusu kanisa. Ukizisoma pale utakuta hilo neno masalio. Hawa masalio ni nini? Tutajifunza leo. Niombe andika hivi wale mnaoandika, lakini kesho tutaangalia sifa za waliosalia. Je, ikiwa tafsiri ya masalio ni hii, ili mimi niweze kuitwa miongoni mwa waliosalia, sifa ni zipi zinazonitofautisha na wale ambao sio waliosalia? Lakini pia Mungu akitubariki na kutupatia uzima, tutaangalia mambo sita yaliyowaunganisha kama kanisa. Hawa wanaoitwa masalia wana mambo sita yaliyowaunganisha pamoja. Sasa nianzie nilipoishia jana. Hebu mnaosinzia mnipungie mkono niwafahamu tu ili nisiwasumbue. Sawa. Sitawasumbua. Na nyinyi mmekuwa waaminifu kabisa. Sasa nakuruhusu wewe usisinzie, lala kabisa. Nilikuwa kanisa fulani, nilikuwa namshangaa mzee fulani, kila anapokuja huwaga analala. Na pale mbele wakisimama huwa wanamkemea, wengine wanakemea, hawataji jina, lakini utasikia mnaolala mbingu, mambo ya mbingu hamjali, Yesu anarudi, kuna moto. Siku moja nilikuwa naongea na huyu mzee, tunaambia mzee unalala sana. Akawa ananiambia pastor, nyumbani silali. Kwa hiyo ukiniona hapa nimelala fanya nini? Niache nipumzike. Na mimi tangu siku ile kabisa nilikuwa nikisimama hata kuhubiri naambia tu, jamani mnaojisikia kulala kwa sababu sijui sababu zenu za kulala fanyeni nini? Sasa na wewe lala, ila kumbuka sura yako ukilala tunakuvumilia tu, huwa una sura mbaya sana ukilala. Haya, turudi kwenye somo. Jana niliwaambia hichi kitu. Kuna watu wanachanganya kati ya watu na ujumbe. Kinachosababisha wawepo masalia sio watu, ni ujumbe. Kwa sababu hata sasa hivi ninavyoongea na wewe, watu wapo, lakini sio wote ni nini? Ni masalia. Kwa hiyo kuna uwezekano uwepo wa watu ukawepo, lakini hao watu wasiwe sehemu ya nini? Kwa hiyo ujumbe haujawahi kubadilika. Kuna mmoja aliniuliza kwenye kambi mojawapo, ananiambia, lakini sasa pastor, kama masalia ina maana ni kilichobaki kimebaki, kimebaki, hakina mapungufu. Sikiliza, watu ndio wana mapungufu, lakini taratibu za Mungu hazikuwahi kuwa na mapungufu na hazikuwahi kubadilika. Siku zote ziko vile vile. Ila kinachotokea ni kipi? Kwa sababu duniani kuna watu wengi na mifumo ya kuishi imekuwa mingi, wale wanaokubali kwa ridhaa yao kutoka kwenye mifumo ya kidunia kuishi, wakaamua kuingia kuishi kwenye mfumo Mungu anaotaka, wale ndio Mungu anaita hivi, hawa ndio wa kwangu waliosalia.
Amesha kuacha kapumzike uje utafute.
Maana yake ni nini? Wamesalia wakiwakilisha taratibu zangu ambazo hazikuwahi kuisha, hazikuwahi kufa, hazikuwahi kuexpire, ila watu wengi huwa wanazikimbia.
Sasa mimi nimewauliza lazima huyu awepo mwanzo mwisho, lazima awepo. Sasa inakuwa ngumu.
Kwa sababu wengi hawataki kukaa kwenye hizi taratibu.
Kwenda
Mimi Mungu najivunia kuna hawa wachache ambao wamekubali kukaa kwenye nini? Kwenye taratibu. Mnakumbuka kipindi cha Nuhu? Ngoja nianzie nyuma kidogo. Taratibu ya kwanza ya masalia wa kwanza ambao Mungu aliwaanzisha alikuwa Adamu peke yake. Mnisikilize vizuri. Mungu alivyokuwa anaumba, aliumba vyanzo vya kuanzisha chanzo. Nenda kasome vizuri Mwanzo 1. Kuna vyanzo vinavyoanzisha chanzo. Chanzo cha kwanza ambacho Mungu alikiumba, aliumba anga. Na wanasayansi wanasema anga ni mkusanyiko wa gesi tofauti tofauti. Jua limetengenezwa kutoka kwenye anga. Mungu alichukua some gases kutoka kwenye anga zikatengeneza jua. Kwa hiyo jua ukiliuliza, jua chanzo chako ni nini? Jua atakujibu ni anga. Anga chanzo chako ni nini? Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu alianza kutengeneza kwanza anga, na baada ya kulitengeneza anga, katika anga Mungu akatamka, zikatokea nyota na hivyo vingine vyote unavyofahamu. Huyu huyu Mungu alitengeneza maji kwanza, akayafanya kuwa chanzo cha samaki. Kutoka kwenye maji Mungu akaita wawepo samaki, wakatokea samaki. Samaki hawezi kuishi bila maji. Wewe ukitaka kuamini, mtoe leo nje ya nini? Ya maji. Na nikuombe unapomtoa nje ya maji usimpeleke sehemu nyingine yoyote. Niulizie nilipo uniletee. Utakapomtoa nje ya nini? Ya maji, lazima afe. Kwa hiyo samaki angekuwa na conscience kama zetu, ukimwambia hivi, samaki chanzo chako ni nini? Angekujibu maji. Maji chanzo chako ni nini? Mungu. Kwa hiyo Mungu, kuna vyanzo vingine ambavyo Mungu alivianzisha ili viendeleze kufanya mambo mengine. Tuko pamoja watu wa Mungu? Hata Hapa tulipokaa ardhi ni chanzo ambacho Mungu alisema hivi, iwepo ardhi, alafu kutoka kwenye ardhi Mungu akaita akasema itokee miti, miche ya kila. Kwa hiyo mti hauwezi kuishi bila ardhi. Na siku mti na ardhi wakitengana, huyo mtu amefanya nini? Huyo mti umekufa, hauwezi kuwepo. Sikiliza nikwambie habari njema. Chanzo cha Adamu kilikuwa Mungu mwenyewe. Vingine vyote Mungu alisema kwenye vyanzo vingine. Anasema hivi, nchi na itoe, maji na yatoe. Sasa kwenye anga iwepo mianga miwili. Hapa kote Mungu alikuwa ana speak, anaongea kwenye vyanzo vingine. Lakini alipokuja kwa Adamu, Mungu alisema hivi, haya na nimfanye. Kwa hiyo Mungu anaongea kwamba Adamu chanzo chake ni mimi. Atakapokuwepo Adamu nipo mimi. Ndio maana Mungu anasema hivi, nimekuumba kwa mfano wangu, katawale, katunze. Kwa hiyo presence ya Adamu ni presence ya Mungu. Kwa nini? Kwa mfano wake. Chanzo cha Adamu ni Mungu. Na siku Adamu akiachana na Mungu kama mti unavyoachana na ardhi, Adamu anakufa. Munisikilize watu wa Mungu. Mungu alipoamua kuumba duniani alichagua chanzo, na chanzo alichokichagua ni mwanaume. Ndio maana mwanamke alitoka kwa nani? Na tuliumia, fanyiwa operesheni mmoja mgumu sana. Msituone hivi, tulikatwa wapi? Yai, tuliteseka sana. Wakina mama wenzetu nyinyi huwaga mna njia mbili, wakati mwingine za salama na za operation. Sisi wenzetu tunapiga operation tu. Hatunaga nini hizo zingine. Na unajua operation ina sindano ya mgongo, mnaifahamu? Kwa hiyo tuwe tunaheshimiana jamani, na sisi tumepata tabu kuwasababisha muwepo. Mwanamke chanzo chake ni mwanaume, mwanaume chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Vumbi la ardhi, kisha Mungu akachota kitu kutoka kwake akakiweka ndani ya Adamu. Neno baba, nilikuwa nalifuatilia neno baba kwa lugha ya Kigiriki, utakuta kuna mahala Paulo ameliita Aba. Tafsiri neno Aba wanasema ni source and sustainer. Baba ni chanzo na ndiye mmiliki. Naenda kusema masalia. Kwa hiyo Mungu wakati anamweka Adamu, Adamu alikuwa ni msingi wa nyumba itakayojengwa juu. Haijalishi ni ghorofa ngapi zitapanda, matofali gani yatajengwa, lakini msingi Mungu alioanzisha alisema kutoka kwa Adamu ninalijenga kanisa langu. Kwa hiyo leo hii watu wanaweza wasimuone Adamu, watu wakamuona Petro, watu wakamuona Paulo, watu wakamuona Yesu mwanadamu aliyezaliwa, lakini kuna foundation Mungu ambayo aliianzisha ili iweze kubeba vitu vingine vilivyokuwa hapo juu. Kwa hiyo Adamu na mkewe hawa ndio wa kwanza ambao Mungu aliwapa taratibu za vile Mungu anavyotaka waishi, na Mungu aliwaambia siku mtakapoachana na taratibu zangu mtakuwa wafu, mtakufa. Kwa nini? Mti hauwezi kuishi bila kuwepo ardhi. Mwanadamu hawezi kuishi bila kujifungamanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna usalama kwenye hii dunia kama tuko nje na control ya Mungu kwenye maisha yetu. Jiangalie, jitathmini ili uweze kuwa kwenye sehemu salama. Jambo lake la pili tunapokwenda kwenye masalia ni nini? Munisikilize nyinyi washiriki wenzangu. Kuna vitu mnavichanganya. Bahati nzuri hata vijana leo nilikuwa nikiwaambia, niwaambie na nyinyi kwenye mafundisho. Kuwa na Mungu peke yake bila maelekezo hakutoshi. Narudia. Adamu alikuwa pamoja na Mungu kwenye bustani ya Eden, lakini alikuwa hajui miti gani inaliwa na miti gani hailiwi. Tuko pamoja? Nani alimpa maelekezo? Ni Mungu alimpa taarifa. Anamwambia hivi, Adamu, ni mimi nimekuumba na tuko pamoja, lakini kuwa na mimi Mungu hakutoshi, unahitajika kuwa na taarifa. Naomba nilisisitize hili, kubatizwa na kuamini na kuwa Mkristo hakutoshi kama hauna nini? Taarifa. Taarifa ni muhimu sana sehemu uliopo. Na kazi ya Roho Mtakatifu haleti taarifa, ila anakumbusha taarifa ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimtegemee eti Roho Mtakatifu atakushushia taarifa. Roho Mtakatifu anakuja kwenye kichwa chako ili aangalie mafaili ulionayo, akute taarifa sahihi. Na hizo taarifa unazipata wapi? Lazima ujifunze kuzipata. Kwa hiyo kuwa na Mungu peke yake bila kuwa na taarifa hakutoshi. Adamu alikuwa na Mungu ndani ya bustani, lakini still Mungu alimpa taarifa. Anaambia taarifa ya kwanza, Adamu, lima na kuitunza hii bustani. Taarifa ya pili, Adamu, Miti yote kula, huu usile. Taarifa ya tatu, Adamu na kupatia msaidizi. Kwa hiyo information ni kitu muhimu sana, usije ukachanganya hayo mambo mawili. Na nisikilize uliokuweko hapa, kuna vitu hata ukifunga na kuomba havina matokeo kama huna taarifa. Wewe ukitaka kuamini, kama hujasoma na kesho na mtihani, funga na kuomba wiki hizi, alafu ingia kwenye mtihani. Ukitoka huko wewe mwenyewe utatuambia. Ukiingia mule ndani utafeli mpaka utafanyaje? Utajipongeza. Kwa nini? Kwa sababu kipindi umekaa umefunga, unaambia Baba, nifanye nifaulu. Roho Mtakatifu anakuja ndani ya akili zako kutafuta taarifa. Akiingia mule ndani anakuta na taarifa ambazo sizo, ambazo ndio uliziweka wapi? Akikuta sizo, Roho anasema ndugu yangu wewe pambana na nini? Maana taarifa. Mnisikilize Waadventista wa Sabato wenzangu, usiishi kama poyoyo. Unamjua poyoyo? Poyoyo ni jamaa ambalo unaweza kumwambia umekula akakuitikia eh, na ukiona kula cha kwako anakuomba. Na amekujibu amefanyaje? Yaani ni mtu ambaye hajielewi. Petro kabla ya kuitwa Petro alikuwa anaitwa Simon. Simon maana yake ni unstable person. Yaani Simon yeye alikuwa yeye yuko tu hapa anakusikiliza, mwanangu tunaenda huku huku au tuko wapi? Yaani yeye hajiendeshi, anaendeshwa na nani? Ni waombe washiriki, hakuna kanisa lenye mfumo na taratibu ambazo ukiamua kupata taarifa unakuwa sio mtu wa kawaida kama hili kanisa. Lakini wengi wetu ndani ya hili kanisa hatutaki taarifa, tunataka kutaarifiwa tu. Na tunaamini sana kutaarifiwa kuliko kutafuta nini? Taarifa. Kwa hiyo Mungu anatofautisha kati ya yeye na taarifa, na ametuumba hivyo. Ameweka akili akiwa anataka tuingize, tufikirie, tuamue na tufanyie kazi. Sasa dhambi ilipoingia, taarifa, mwanadamu na Mungu walitengana. Mwanadamu ana sehemu kubwa tatu, ana body, ana soul na spirit. Roho wa Mungu alitoka ndani ya mwanadamu tangu dhambi imeingia. Ili roho wa Mungu awe ndani ya mwanadamu, ni lazima mwanadamu awe na taarifa. Angalia, dhambi ilipoingia kukatokea kitu kinaitwa uoga, na uoga ulipotokea, mara nyingi uoga unafunga milango ya taarifa. Ndio maana nawaambiaga wazazi, mzazi unapodili na mwanao nyumbani usimfanye kuwa muoga, maana mwanafunzi afundishwi na adui. Yaani ukianza kumwambia mwanao mpuzi, mjinga mkubwa wewe, yaani hiyo 2 mara 3 itakushinda, ng'ombe wewe, njoo hapa, kaa hapa chini, 2 mara 3 ngapi? Pale kuna maadui na mwanafunzi wataelewana. Kwa hiyo mtoto ukimwambia 2 mara 3 ngapi? Unakuta 2 mara 3, 2 mara 3 baba 24, baba 2 mara 3, tayari umemfanya kuwa adui na nani? Lakini muangalieni baba yetu wa mbinguni, anaangalia masalia wamekosea, wamekimbia, wamejificha. Kwa nini wamejificha? Waoga. Alafu Mungu anashuka anawatafuta. Adamu. Adamu anaitika, hey, uko wapi? Mimi nimeshangaa ghafla tu sina nguo, niko huku. Alafu Mungu anamuuliza swali ambalo sio la ukali, imekuwaje huna nguo Adamu? Maana Adamu hakuambiwa siku kila tunda utakuwa na nini? Aliambiwa siku kila tunda utakuwa huna nguo? Hakuambiwa hivyo. Na lile neno ukienda kulisoma, Adamu na mkewe hawakuwa uchi katika bustani ya Eden, lina maana nyingi. Mojawapo ni knowledge, ni information, ni taarifa. Alipata taarifa zisizo sahihi, akaanza kujiona sio mtu sahihi. Mungu anamwambia, au umekula lile tunda nililokuambia usile? Mungu anamwambia hivi, umechukua taarifa ambazo sizo sahihi. Alafu angalia huyu Adamu alivyokuwa mpuzi, anaambia baada aseme taarifa zisizo sahihi, anarudi kwenye taarifa sahihi. Anaambia huyu mwanamke uliyenitengenezea. Wakati ule mwanamke ni taarifa sahihi. Baada aende kwenye kutokuwa na taarifa sahihi, yeye anaenda sehemu ambapo ni taarifa sahihi. Anatafuta sababu sehemu ambapo hakuna nini. Lakini muangalieni Mungu alivyofundi. Anaambia Adamu, hamna shida. Nyoka kuanzia leo utatembea kwa tumbo, nyoka kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Haya, nyoka wewe ambaye uliingia ndani ya nyoka mwenyewe ambaye ni shetani, naweka uadui. Mungu anatoa information nyingine mpya. Mnisikilize vizuri. Masalia inaanzia hapo. Hapo inaanzia. Huku mwanzo hatukuwa na masalia kwa sababu dhambi haikuingia, hakukuwa na kitu kibaya. Hakikuwepo kitu tofauti na chenyewe. Lakini pale Mungu anaposema naweka uadui kati ya nyoka na mwanamke, hapo ndipo likaanza salio la masalia, kuanzia hapo mpaka leo tulipo hapa. Wako watu Ambao wanaishi kwa taarifa sahihi kutoka kwa Mungu, na wako watu ambao hawaishi na taarifa sahihi kutoka kwa Mungu. Na sio sisi wa kwanza, alianza Adamu. Kwa nini Adamu alianza? Mungu alimpa taarifa sahihi na Adamu akachukua taarifa zisizo sahihi. Kwa hiyo masalia waliobaki ni wale wanadamu waliokuwako duniani, ambako hapa duniani leo kuna taarifa kubwa ngapi? Sahihi na isiyo sahihi. Sasa taarifa sahihi haijawahi kuexpire, haijawahi kupungua, haijawahi kuwa tofauti na ya kwanza, isipokuwa watu wana expire. Wewe kama umekaa jirani na mkeo mna miaka 15 20, muangalie ni yeye yule wa mwanzo. Yaani ukimwangalia usema yeye sio yeye, na yeye akikuangalia pia anakuvumilia kabisa. Kwa hiyo mtakuta watu wawili mnafanyaje? Yaani akikwambia baba nilimpenda kasura kalikuwa soft, hebu angalia haya makunyanzi. Ila anakumbuka kiapo kwa raha zote, kwa shida zote. Wakati anakuona wewe anakujadili hivyo, hajui na wewe unamuona. Kwamba wote mnaangaliana. Yaani hapo tu amuongei kwa mdomo. Yaani unamuona haya ndio viapo, ngoja twende. Naye anasema haya ndio viapo, ngoja twende. Kwa hiyo binadamu anabadilika. Mnisikilize wa Kristo wenzangu, kuna vitu vichache visivyobadilika ambavyo vilitoka kwenye bustani ya Eden. Ni Sabato na ndoa. Vilivyobaki vyote vinabadilika. Miti inapukutika majani. Ardhi imechoka sasa hivi mpaka tuna add a lot ili tupate mazao. Kwa hiyo binadamu wanabadilika. Sasa sikiliza, nataka uelewe hapa. Binadamu kwa sababu wanabadilika, haina maana ujumbe wa Mungu unabadilika. Kwa hiyo kama ulikuwa upo kwenye masalia, ghafla ukakengeuka, ukatoka, ukaanzisha la kwako, sisi hatushtuki. Wala hatuoni la kwako ndo lenyewe. Wala hatutakufuata kwa sababu tunajua binadamu huwa anafanyaje? Ila taarifa za Mungu hazifanyi nini? Ila uelewa wa mwanadamu ndio unaweza ukabadilika. Kwa nini? Kuna wakati binadamu anataka kuelewa kwa maamuzi yake, sio kwa taratibu za Mungu. Sasa ukitaka kuelewa kwa maamuzi yako haina maana eti Mungu amebadilika. Ndio maana nawaambiaga watu hakuna duniani ndoa mbaya, ila kuna mijitu miwili mibaya iliyo ndani ya nini, lakini sio nini. Kwa hiyo masalia ameanzia hapo mpaka hapa tulipokaa leo. Na naogopa kusema hivi, wako masalia ndani ya masalia kuna wakengeufu ambao ni invisible, hawaonekani ila wamekengeuka na wako ndani ya nini. Na wa kwanza ukuwa wewe alikuwa Yuda Iskarioti, unamfahamu? Na alikemea pepo na pepo zilitoka. Ndio alikuwa anakaa na pesa za kanisa la wakati huo, lakini hakuwa masalia, ila alikuwa miongoni mwa watu wanaoishi. Iangalie Biblia jinsi masalia walivyotokea baada ya Adamu. Ukisoma Biblia yako, masalia wakaanza kuonekana. Adamu alivyotoka nje alibaki kuwa salia, Mungu anayemtaka awe pamoja na mkewe. Hapo mbeleni wakazaa watoto wengi, ndio maana ile neno hata baada ya muda fulani ile inazungumzia baada ya kipindi kingi kupita. Ndio maana watu wasiosoma Biblia vizuri wanasemaga sasa Kaini alipoenda kwenye huu mji alimuoa nani? Rudi pale baada ya muda kupita, alishazaa watoto wengi, ila waliotajwa wawili ni representative, kwa sababu Wayahudi wanahesabu watu kwa mtu. Mwanamke alikuwa ni kama commodities. Yaani Wayahudi mwanamke kama vile tamaduni zao, sio Mungu. Yaani kwa Myahudi tamaduni yake akiulizwa hivi, mwanaume una vitu vingapi nyumbani? Anaanza kusema cha kwanza mke. Mke alikuwa anachukuliwa kama ni nini? Ni miongoni mwa bidhaa ambazo ziko wapi? Ndio maana mikate walikula zaidi ya watu 5,000, lakini waliohesabiwa watu walikuwa wangapi? Kwa sababu mwanamke alikuwa anaonekana sio mtu, ni miongoni mwa bidhaa anazozimiliki nani? Mwanaume. Kwa hiyo ndio maana pale wakamwandika Abili na Kaini, lakini hawakuweka majina ya watoto wa kike, ila walikuwepo wengi. Abili na Kaini wakaamua, angalia taratibu za Mungu zinasema hivi, ili usamehewe dhambi chinja. Lakini Kaini akasema hivi, mimi nataka nisamehewe dhambi sio kwa kuchinja, nilete bilinganya, maparachichi, mara ndizi, mimi nataka hivi. Yaani yeye anataka kwa plani yake yeye, hataki anavyotaka Mungu. Nataka mimi ninavyotaka iwe. Hapo ndio ikatokea sasa waliosalia kwa Mungu ambao wamebaki vile walivyo. Ni kweli walikosea wao, ila ujumbe haukukosewa, kwa sababu wao walikosea Na ujumbe haukukosewa. Mungu akawatoa kwenye bustani ya Eden, anaendelea kuwasisitizia, mlikosea ujumbe, sasa ishini kwa jumbe zangu na taratibu zangu. Adamu akaanza kuishi kwa jumbe za Mungu. Alipozaa watoto, mtoto mmoja akasema hapana, mimi nataka niishi kwa taratibu za nani? Za kwangu ninavyotaka. Na angalia vitu vingine vyote walifanya sawa. Cha kwanza, wote wawili walifundishwa na Adamu, ndio alikuwa mwalimu wao, na Adamu hakufundisha kutoa matikiti maji kama sadaka ya ondoleo la dhambi. Adamu alifundisha mnyama. Kwa hiyo taarifa zilikuwa sahihi, ila uchaguzi haukuwa sahihi. Chukua hiyo point. Taarifa ni sahihi, uchaguzi wa wapokea taarifa ndio haikuwa nini? Sahihi. Sasa mnisikilize, usipambane na interpretation ya taarifa ya mtu kwa sababu haihusiani na wewe, inahusiana na nani? Tuko pamoja watu wa Mungu? Usilazimishe. Kuna wakati tunakosea, hata Mungu hafanyi hivyo. Samanini, nawapa mifano tu muone, sijui nani kama mnakosea. Kuna wazazi anasema kabisa, hapa nyumbani kwangu 11 alfajiri sebuleni ibada, na ole wake mtoto yoyote asiamke, atajua ajui. Na kama huwezi kuamka 11 kwenye ibada, ondoka kwangu. Hapo utengenezi masalia. Hapo unatengeneza TV inayoendeshwa na nini? Na remote. Wale watoto watakuheshimu tu kwa sababu wapo kwako. Na mnisikilize Wakristo wenzangu, Mungu hayuko hivyo. Waite watoto wako sebuleni, fundisha ukweli ulivyo, alafu fanyeni kikao cha familia hapa nyumbani. Ibada ya familia iwe saa ngapi? Anaanza mjumbe, katibu wa familia, mama, mimi nafikiria saa 11. Kijana wako naye anasema hapana baba, twende kwenye saa 12. Mwingine tuna mapendekezo mawili haya, wanangu, tunataka tuwe tunakutana na Mungu asubuhi. Wanaosema 11 mikono juu, wameshinda wa 11. Jamani, sasa tumekubaliana na Bwana 11 ni wapi? Na unisikilize, hawajakubaliana na wewe. Sijui mmenielewa? Maana kuna watu baada ya kuwa kichwa cha familia wanakuwa unyayo. Kwa sababu gani? Wanajua eti yale makubaliano ni makubaliano kati ya mimi Peter na wanangu na mke wangu. Tumekaa kikao tunakubaliana na Bwana. Kwa hiyo ukimaliza kile kikao, waambie watoto wako, sasa kuanzia kesho 11 kamili tunapaswa tuwe wapi? Sasa hapo utagundua hata nyumbani tuna masalia na wasio masalia. Wewe na mkeo 11 amkeni, nendeni sebuleni, anzeni kuimba Bwana asubuhi kucha. Masalia utaona na wao wanatoka nyumbani kwao. Hawagongewi, hawaitwi, hawaambiwi, lakini walishafanya kikao na nani? Na wanaomheshimu na kumtii ni nani? Kwa hiyo utamwona mtoto automatically naye ametoka tu, huyo anadakia wimbo akiwa njiani, kucha asubuhi, naye anaungana kwenye nini? Na ndio maana kanisa letu leo tuna shida, na niseme hivi kwa kuogopa, tuna wingi wa watu wapagani wengi ambao si masalia walio ndani ya kanisa, ila wana tabia za mazoea za masalia. Sijui nimesema nini. Nisikilize vizuri hapo unielewe. Tabia ni mazoea. Ndio maana mbwa mnamfahamu? Mbwa anafundishwa tabia lakini hawi mtu. Unaweza kukuta kambwa kako umekafundisha, kakija mbio kaambia simama, kakasimama, kaa, kamekaa. Utasema ni mtu? Kwamba hey, hapa nyumbani nina watu wangapi? Wanne, mimi naitwa Peter, huyu anaitwa Juma na kuna kambwa. Nini kimemfanya mbwa awe vile? Nenda kaangalia wanao training mbwa, nenda kaangalia wanaofundisha mbwa kama wako hapa. Kuna namna wanavyo training wale mbwa. Hawafanyi kwa kutaka, wanafanywa kwa kutengenezwa na anayetaka wawe. Nani? Ni huyo mtaalamu anayemwambia muda wa kula, ili mbwa wako azoee kula vizuri. Ukifika muda wa kula gonga kakengele. Hapo hapo kakengele ukigonga, siku ya kwanza mlete mpaka hapa kula. Siku ya pili tena kigonge mlete mpaka hapa kula. Siku ya tatu kikigonga tu mbwa mwenyewe anajua. Nikisikiaga ni nini? Kwa hiyo akisikia utaona mbwa huyo katoka kawai. Sasa kuna watoto pia tumewarimonti hivyo, 11 ibada. Usipoamka sikupia la shule. Usipoamka mimi wewe utaona, utajua ujui. Katoto kanajua nataka nisome. Nataka shule mimi. Nataka nijue najua, sio nijue sijui. Kwa hiyo katoto katakaofana kanakuwa kengele. Analala akiamka pale sasa wi saa 11 tayari imepita. Bado Mungu Baba asante. Anarudi tena kufanyaje? Anaamka tena anashuka pale saa 11, akiangalia 11 kasoro dakika mbili huyo sebuleni tena kawai. Yeye ndo anawahi kukugongea baba. Hey, Muda wa ibada wewe unaanza kumsifia mkeo ndani, aisee tumezaa. Mama na baba tumezaa, yani tuna mtoto wa kiroho. Una mtoto wa kiroho na mtoto wa kimoyo. Anachokifanya sio salia, anachokifanya ni mazoea. Kwa hiyo mimi nikemee, sikiliza, tusifurahie kuwa wingi wa watu ndani ya kanisa, tufurahi kama maisha yako ufanye kwa ajili ya yoyote, unafanya kwa ajili ya Mungu. Wewe ni salia lenyewe linalopaswa liwe. Lakini ukiwa unakuwa remoted, yani wewe unafanya kitu kwa kuendeshwa, sio kwa kupenda na kuona hiki ninapaswa nifanye. Na Adamu hakuchukia kwa sababu watoto wana uhuru wa kufanyeje? Kuna kitabu kiko pale, nafikiri wainjilisti wanakiuza, kinasema mahusiano sahihi, kinazungumzia amri 10 na amri 10 za Mungu. Kuna pointi moja niliipenda mule kwenye amri mojawapo inasema hivi, mtoto unaweza ukamfundisha ukatamani yawe unavyotaka, ila ana uchaguzi wa kuchagua. Na nisikilize, heshimu uchaguzi wake, kwa sababu hauhusiani na nani. Wewe unaanza kumtishia, yaani kama ulikaa humu miezi 9, mwanangu humu miezi 9, wakati wewe humu hukumweka wewe, ni Mungu tu alikupendelea akaamua kufanyaje? Ndo kaamua atoke. Sasa eti yule amekuwa wa kwako. Yaani wewe unamchukulia yule kama ni kasabato kako. Kama hujatoka wapi? Na mtoto akishaambiwa kama hujatoka humu, mtoto sio kule sasa. Yeye sasa ibada yake na Mungu wake ni wapi? Anasema mama kafikia humu. Na akiongea na wenzake anasema we, mama akisema hivyo ni laana. Mtoto anasema nani anataka laana? Mama ibada saa 11 au saa 10? Unajua haya ninayoyasema nasema kwa kuumia, na ndio maana kuna wakati unakuta kanisa mahalia tunayumba, tunashindwa kufocus, tunashindwa kwenda tunapotakiwa, kwa sababu ndani ya kanisa hatuna masalia, ila tuna watu waliotengenezwa kuwa na tabia. Nawaambiaga mimi wanaume wenzangu, sio wanaume wote wauni. Kuna wanaume hawamjui Mungu na sio wauni. Kwa nini hawajalelewa hivyo? Wako wanaume hawamjui Mungu hata kidogo, lakini yuko na mkewe since then mpaka leo. Kwa nini? Sio kwamba ana roho wa Mungu, amelelewa hivyo. Yeye alilelewa mke ni sio kwamba ana habari zozote kuhusu Mungu. Kwa hiyo niombe tuanze. Kuna watu wako hapa wanategemea mimi niwaambie hivi, nyinyi ndio watu wa Mungu wenye amri 10, hakuna mwingine kama huyo. Sabato mnayo nyinyi. Sikiliza, amri 10 hazikupeleke mbinguni. Ukitaka kuamini, kamwangalie kijana tajiri, alizishika tangu akiwa yuko wapi? Yuko wapi? Tangu akiwa, kwa sababu amri ni taratibu ambazo unaweza kuzifanya bila Mungu. Sijui naeleweka? Unaweza kufanya taratibu bila Mungu, ni kuamua tu. Lakini mahusiano na Mungu yana thamani kuliko taratibu za nani? Kwa sababu kuna wakati mwenye taratibu anaweza akasema tofauti na wewe unavyotaka. Niwape mfano. Ibrahimu aliambiwaje na Mungu? Aliambiwa na Mungu hivi, nenda kaue. Ungekuwa wewe msabato wa leo unaona amri 10, ungeenda amri ya ngapi? Nakwambia wewe uliyekaa hapo, ungemuonyesha Mungu amri ya ngapi? Ungeambia Mungu subiri kwanza. Fungua Biblia Kutoka 20. Yaani wewe uko na Mungu anambia Mungu subiri Kutoka 20. Mungu anafungua. Shuka shuka shuka. Hiyo amri inasemaje? Mungu anakuambia usiue. Wewe umesemaje? Kaue. Siendi. Kwa nini uendi? Kwa sababu sitaki kumkosea. Unamkosea nani? Si ni wewe. Sasa mimi unayenikosea nimesema kaue. Ah, sitaki kukosana na wewe. Nisikilize vizuri. Mungu hathamini sana. Sijui hili neno kama mtalielewa vizuri. Mungu hathamini sana kushika taratibu zake kama hauna mahusiano na yeye. Mahusiano na Mungu yana thamani kubwa kuliko taratibu zake. Nakupa mfano wa pili. Kuna ndume na yenyewe ilikuwa inafuata utaratibu kuliko mwenye taratibu. Kuna mgonjwa alikuwa anaumwa miaka 38, mnamjua? Alikuwa amelala amepooza mwili mzima, anasubiri birika itibuliwe akaingizwe kwenye maji. Mshamkumbuka kwenye Biblia? Naye akafatwa na Yesu mwenyewe. Ngoja nibadilishe neno. Akafatwa na Mungu mwenyewe. Mungu akamwambia, wewe kijana, unataka kupona? Anaanza kumuelezea taratibu. Unajua kupona sio shida. Lakini kanuni ya kanisa ukurasa wa 7 paragraph C inasema lazima hapa uje mtu akubebe, akunyanyue, akutumbukize kwenye nini? Huyu anayemhadisia ndio anatumaga au malaika. Sasa leo sitaki kutumia malaika, nataka mimi mwenyewe nikuponye. Wewe unaanza kunielezea nini? Yesu akaona isiwe shida, hii tabu yangu mwenyewe, ngoja niisaidie. Haya, simama uondoke. Jamaa akasimama mzima siku ya Sabato, akabeba nini? Akakutana na shemasi mkuu wa kiume. Shemasi mkuu wa kiume mlangoni, mchungaji wa zamu na mzee wa kanisa.
Wakamsimamisha, wewe wapi? Naenda nyumbani. Leo lini? Kijana akajibu, Sabato. Tunabebaga magodoro? Hapana, hatubebagi. Kulikoni? Jamaa akaona msinichoshe. Hapa ndo nimeponywa, nina shughuli nyingi za kufanya. Sijafanya mazoezi miaka mingi, sijaruka vichurachura. Sasa tusisumbuane. Mnamuona yule jamaa pale? Kamaliza nene naye. Mniache mimi niwahi wapi? Mnisikilize vizuri muelewe hii note ninayotaka uondoke nayo. Nisikilize, usijivunie kwa sababu umebatizwa kwa hili kanisa. Usijivunie kwa sababu hili kanisa lina taarifa za kweli. Jivunie kama unaziishi taarifa za kweli. Na kuziishi taarifa za kweli ni kuwa na uhusiano na mwenye taarifa. Ngoja niwaambie, kuwa na uhusiano na mwenye taarifa kuna raha. Wewe penda gari la mtu baada ya kumpenda mtu mwenyewe. Ukilipenda gari haliwezi kuambia ingia twende. Utakuwa tu nje ya gari lako unasema, "Ah, hili gari zuri mwanangu, angalia matairi yake bana, hili gari zuri." Ukimaliza hapo unarudi unaendelea na taarifa, unaendelea na miguu. Lakini umeliona gari zuri, muangalie anayeshuka. Ukimwona aha, ndo huyu, sogea karibu, mtu wa Mungu, haleluya. Utasikia anakujibu amen, Bwana asifiwe, amina. Na usijisikie vibaya kama una chupa mbili za maji, mpe. Mwambie hujabeba maji wewe. Aya, usihofu. Unajenga mahusiano. Anapoamka kuondoka ndio unaondoka. Hivi ni wapi? Nakwambia na Mbagala. Aya. Kumbe tuko jirani. Mimi naishi hapo Mtongani. Ah, Mtongani. Uko na usafiri gani? Nao basi ndugu yangu. Ah, basi twende. Tayari umeingia kwenye nini? Umeshaingia kwenye gari. Nini kimekufanya uingie kwenye gari? Sasa wewe umekazana tangu asubuhi unaanza kukariri, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Usiue, mheshimu baba yako. Alafu huna muda wa kuongea na mwenye mheshimu, usimnini baba yako, sijui nini. Huna muda naye. Sikiliza, utakariri wewe mafungu mpaka paragraph na haitakuwa na maana kwako. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, value, thamini mahusiano na Mungu kuliko kitu chochote kwenye hii dunia. Na habari njema ni hizi, pindi utakapotengeneza relationship nzuri na Mungu, automatically amri za Mungu zitatimizwa na yeye akiwa ndani yako. Na hao ndio nini? Masalia. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu uko hivi, usitengeneze mtazamo wako eti mimi nianze kusema hivi, hao wa nje sio masalia, sisi tulio ndani, wakati najua hata humu ndani kuna vipagani. Lakini sio hapa, ni huko. Huko nilikotoka mimi. Hata hapa ndani kuna vipagani, vina taratibu ila havina mwenye nini? Havina mwenye taratibu. Mungu anachokihitaji taratibu za maelekezo yake, lakini kwa mahusiano na yeye. Ndio maana angalia Mungu anavyompenda Kaini. Kaini kakiuka taratibu, mambo yake hajaenda. Alafu Mungu anarudi anamwambia Kaini hivi, Kaini mwanangu, wewe umetengeneza madhabahu kweli kabisa, mimi Mungu niliagiza utengeneze madhabahu, umefanya kitu sahihi. Umeleta sadaka kweli kabisa, mimi Mungu nilisema ulete sadaka, umefanya kitu sahihi. Lakini ulichokosea, dhambi ni kwa Kristo Yesu, dhambi ni kwa damu, dhambi ni Yesu, sio matunda, ila sadaka ya kawaida ndiyo matunda. Sasa dhambi iko jirani na kunyemelea, una uwezo wa kuishinda. Naomba tushirikiane mimi na wewe. Tunashirikianaje? Nenda kafanye nilivyokuagiza. Jamaa akasema, sikiliza, sifanyi. Mungu akamwambia, sawa, na mimi naheshimu nini? Naheshimu chaguzi yako. Alafu liangalie lilivyojinga, limeua mwenzie. Mungu anamfuata mara nyingine kwamba sawa, umeua, lakini huyo aliyokufa mimi sikasiriki wala sina shida, kwa sababu nikitaka afufuke. Yaani Mungu kifo cha mtu akimshitui, kwa sababu sawa sawa na wewe ukitunza maparachichi na matikiti kwenye friji, si baadaye utakula. Kwa hiyo kifo Mungu akimshitui. Mungu akaacha aliyekufa, maana ni wa kwake na anajua huyu ni wangu, ni salio langu, huyu ataishi na mimi milele, ngoja nimhangaikie aliye hai lakini asiyefuata taratibu zangu. Mungu anafuata anamwambia hivi, mwenzio yuko wapi? Ili hata aseme hivi, aya shetani, ili aishe. Lakini yeye bado anamwambia hivi, mimi ni mlinzi wake. Mungu anamwambia haya, endelea na maisha yako, sasa utaona atakao kutokea, umejichagulia mwenyewe. Hapo alivyo mjinga, baada ya kuomba msamaha arudiane na Mungu, yeye anaomba rehema za Mungu. Anambia sasa mzee, sawa, wewe amua unachoamua, ila mimi sitaki kupata matatizo. Hawa watu watanifanyia kitu kibaya. Mungu ananiambia hata hilo hautapata, endelea kuishi unavyotaka. Still Mungu anampa nafasi. Nisikilizeni, ndivyo leo tulivyo duniani. Wengi wetu tumekaa hapa tunajiita kwa jina la masalia, lakini kila siku ya Mungu tunakosa na kukosea, na kwa makusudi. Na Mungu ametumia nguvu na jitihada kubwa sana kudili na maisha yako, lakini bado umefanya moyo wako kuwa mgumu. Mimi nikuombe leo, anza kuact Kulingana na Mungu anavyotaka. Na usiwe tayari kuenenda kinyume cha makusudi ya Mungu, ili thamani ya kuitwa masalia iwe tija ya kuthibitisha kwamba wewe ni masalia kweli na sio wale wanaoigiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na dakika 6 zimebaki. Ngoja nimalizie kitu kimoja afu nitauliza dakika moja kama kuna mwenye swali. Angalia, ukitoka Mwanzo 4 ukishuka hapa chini hapa kuanzia fungu hapa chini chini kidogo utakuta kizazi cha walioamua kutokuwa masalia. Utakuta pale Enoki mtoto wa Kaini akamzaa, anatajwa mwingine pale, sijui mpaka utakuta Yeradi. Ukienda pale utakuta Mehujaeli. Ukaenda mpaka ukakutana na huyu ambaye alioa wake wawili Ada na Zilpa. Mpaka hapa kile chote ni kizazi cha wasiomjua nani? Si masalia. Ukienda kitabu cha Mwanzo 5 unakutana na masalia. Utakuta hivi Mungu akamfanya Adamu. Adamu Thez. Kaini aliachwa. Alilala mauti, akaanza Thez. Acha Kaini, Habili aliachwa, alilala katika tumaini jema, kizazi chake hakikuendelea, lakini kizazi kilichoendelea kutoka kwa Adamu ni Thezi. Mungu anaanza kuelezea salio langu lililosalia kushika taratibu zangu alikuwa Thezi. Lakini Thezi akaendelea kubaki kushika taratibu zangu, akamzaa, akamzaa, akamzaa. Mpaka ukienda Mwanzo 6 unakutana na vizazi vya aina ngapi? Kizazi cha kwanza kwenye Mwanzo 6 unakutana na kizazi kinachowasilisha wana wa Mungu na wana wa nani? Hivi niko peke yangu au niko na watu? Wana wa Mungu na wana wa nani? Wa wanadamu. Vile ni vizazi wanaobaki na taratibu za Mungu na walioacha taratibu za nani? Sasa kuanzia hapo Mungu akitubariki tutaendelea kesho. Najaribu kuzungumzia masalia na nazungumzia historia yao, wametoka wapi, wako wapi na wanakwenda wapi. Mwenye swali nyosha mkono nikuone. Mwenye swali yuko mmoja tu, maana kuna mwingine anapataga swali ndani ya swali. Naomba nyosha mkono fundi mitambo akuone. Yule pale nyuma pale, fundi mitambo nisaidie swali pale. Kwa hiyo tuna mtu mmoja mwenye swali. Usipate swali ndani ya swali. Baada ya huyo tutakuwa tumemaliza. Karibu rafiki yangu.
Pastor, nilikuwa ninauliza swali. Mfumo uliozungumzia ukasema ni mfumo wa kwetu. Je, ni mpango wa Mungu au mpango wa mwanadamu?
Wa Mungu. Labda kama kuna swali B, nimeshajibu wa Mungu.
Kwa nini?
Kuna solar system unaifahamu?
Hapana, sifahamu, ndio maana nikauliza.
Mfumo wa jua unaofahamu?
Hapana.
Basi una kazi. Sawa, ngoja niseme kirahisi. Mfumo wa mwili wa umeng'enyaji wa chakula unaufahamu?
Ndio.
Ameuanzisha nani?
Mungu.
Kwa hiyo na kanisa pia ukisoma hata kwenye Biblia ni alianzisha Mungu. Alianzisha wapi? Lilianza Edeni, likaja hapo mbele kuna wana wa Mungu na wana wa nani? Tayari hiyo ni taasisi. Wana wa Mungu walikuwa taasisi, wasio wa Mungu walikuwa pembeni. Wakavurugika, ngoja niende shortly tu uone. Wakavurugika, akaja Yesu akaanzisha tena. Kulikuwa na makabila 12 ya wana wa Israeli, nakumbuka? Lakini Yesu akaja akachagua wanafunzi 10 na ngapi? Akawatuma wale 12. Na ukiangalia katika wale 12 Matendo ya Mitume ndipo kanisa lilianza na lilikuwa. Watu wakaanza kuuza mali zao wanazileta kuwa shirika moja. Shirika gani? Ndio hiyo taasisi. Nenda kasome Matendo utakuta paka huyu nani huyu ambaye na mke wake walikufa na wao waliahidi kwamba watauza wapeleke pesa wakachikishia. Nani yule jana? Anania na Safira. Walikuwa watu wamekubaliana wanauza mali zao zote wanapeleka kwenye taasisi, jumuiya waliokubaliana waishi pamoja. Sasa jumuiya inapokuwa migogoro ilitokea. Nenda kaangalia Matendo ya Mitume nafikiri 5 kama sio 6. Kuna mgogoro ulitokea wa Paulo akatumwa kwenda kwenye president wa kwanza wa kanisa letu. Nafikiri alikuwa kaka yake na Yesu, Yuda. Wakarudi kupata taarifa, kikao kikakaa. Walipokaa ndio wakasema, sasa uelewa utakuwa huu. Kama mna kumbukumbu, Wayahudi baadhi ambao hawajachanganyika sio machotara walilalamika kwamba hawahudumiwi vizuri na wale Wayahudi kweli kweli. Walipolalamika, kikao kikakaa, wakajadili, wakafanya vote ya kuchagua mashemasi. Mashemasi wakaanza kutoa huduma. Hawatoi huduma yao, walikuwa ni taasisi, jumuiya inayokaa pamoja. Kwa hiyo na sisi ndio iko hivyo. Ukisoma hata nitaelezea nafikiri siku zijazo mbeleni. Hata Ellen G. White mwanzoni taasisi yetu ilianzishwa kwa mapungufu kidogo. Ellen G. White mwanzoni wakati tunapata president wa General Conference alikuwa na mamlaka yeye peke yake.
Kwa hiyo president wa General Conference akiamka asubuhi akasema Wasabato wote vaeni nguo nyeusi, ni maamuzi ya mtu huyu. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Last Event, matukio ya siku ya mwisho, kuna kakipengele marifoma wanakitumiaga, wanasema hivi, General Conference sio sauti ya nani? Wako sahihi. Narudia, wapo sahihi, lakini General Conference ipi? Ni hii ya huyu rais mmoja alikuwa na maamuzi yeye peke yake. Ndio Ellen White anaambiwa hivi, maamuzi yasiyo ya mtu mmoja, yanatakiwa yawe ya watu wengi. Nendeni mkatengeneze kitu gani? Kamati kuu. Ndio maana sasa tuna kamati ndio inaamua na sio mtu. Kwa hiyo huo ndio mfumo mpaka leo tulionao. Ndio maana na sisi tumekaa hapa wote tunakuja pale ndani, ila ni mfumo ambao mwanzilishi wake ni Mungu. Ameuanzisha kwetu na ametupa vielelezo kwamba yeye ni Mungu wa taratibu za mifumo. Hata katika maumbile yetu tuna mfumo wa chakula, tuna mfumo wa kuona, tuna mfumo wa hewa. Hii yote ni taratibu na inategemeana. Kwenye hewa kuna pua, ukiingia hapa ndani kuna trachea, ukishuka chini hapa kuna branches mbili zimekatika, mwisho huku kwenye mapafu kuna alveolus, sijui wanaita alveolus kama bubbles zinazo exchange oxygen. Oxygen ikiingia inakutana na kitu gani? Ina combine sijui na hemoglobin, sijui inapelekwa. Hayo yote hayo ni mifumo Mungu aliyoitengeneza. Kwa hiyo na kanisa liko kwenye hali hiyo. Kwa hiyo mwanzilishi wa mfumo ni nani? Ni Mungu mwenyewe, na aliwatumia manabii na wengine wengi. Asante kwa swali na naamini nimejibu vizuri. Haya, naomba mtu ambaye hajanielewa kuliko watu wote atuongoze kwa ombi. Njoo hapa utuongoze. Ambao hujaelewa kabisa, mbona pastor bora tu umemaliza. Njoo uombe. Asante Mungu, nimeeleweka. Tuinamishe vichwa tuombe. Tuinamishe vichwa viombe, tuombe. Asante Yesu, tunakushukuru sana. Tujalie, tubariki, tutakase na utuongoze. Tunaojifunza yasiwe bure, yakalete matokeo mema na kutufanya kuwa masalia wa kweli ndani ya kanisa. Nimeomba kwa imani katika jina lako Yesu. Amen.